Nafikiri nyie wa Kenya mnahitaji kukumbushwa mara kwa mara, kwa sababu nafikiri mnajisahau. Kuna kitu kinaendelea bungeni, sio? Kimeshafanyika bungeni, kimekamilika. Leo kuna mahakama ilikuwa inafanya nani? Mahakama inasikiliza hiyo kesi, au sio? Kesi ya makamu wa rais Gachagua, kwamba makamu wa rais ameondolewa kwa utaratibu wa kikatiba wa bungeni na kwamba amekwenda mahakamani kupinga kuondolewa kwake, na mahakama inasikiliza kesi hiyo, inatangazwa live kwenye televisheni. Huo ni ushindi wa katiba ya Kenya, ni ushindi wa nyie wa Kenya. Sasa badala ya kujipigapiga hapa mnajiona hamfai, mnatakiwa mshangilie kwamba katiba yenu inatekelezwa kwa vitendo. Makamu wa rais mnasema amekosea, mimi sijui, sitaki kujua amekosea au la, lakini nyie mnasema amekosea, mmefuata utaratibu wa kikatiba, mmemwondoa kikatiba, amekwenda mahakamani. Ni ushindi wa katiba ya Kenya, ni ushindi wa demokrasia ya Kenya. Mmeondoka Kenya hiyo ya kijambazi jambazi, mko kwenye Kenya ya kikatiba, ya kidemokrasia, halafu mnapiga kelele utafikiri mnaishi Tanzania. Nyie vipi? Eh?
Naam.
Ingekuwa Tanzania na sisi tulikuwa na makamu wa rais wakati fulani akasema, bwana, hii mambo ya nchi hii muungano hauendi sawasawa.
Naam.
Akaitwa Dodoma kwenye kikao cha siri gizani. Alivyotoka alitoka mfungwa, akapelekwa Dar es Salaam akiwa mfungwa. Sasa nyie mko sawa na Tanzania? Nyie mahakama yenu imetengua uchaguzi wa rais, alafu bado mnapiga piga kelele hapa, utafikiri mko Tanzania. Hebu tusameheni, msitulinganishe na nini, msitulinganishe na nyie.
Naam.
Kwa hiyo nachotaka kusema seriously ni kwamba kwenye taifa lolote kelele huwa haziishi. Nani anayefungwa hapa kwa kufanya maandamano? Nani?
Watu wanakamatwa kamatwa, wanajua.
Lakini wanakamatwa kamatwa, wakili wanaenda mahakamani, wanaachiwa. Nani anayepotezwa hapa? Sisi kiongozi wa chama anatolewa kwenye basi, anaenda anauawa, anachomwa, anateswa, anavunjwa viungo, anamwagiwa tindikali na hakuna mtu anayewajibika. Watu wanaona ni sawa tu, serikali, waziri, nini, rais, ni sawa tu.
Labda tuingie katika uchaguzi wa Marekani. Majaliwa tutajua ni nani anakuwa rais wa 47 wa Marekani, kati ya Harris na
Na Trump.
Trump.
Nitasema neno moja juu ya uchaguzi huu na umuhimu wake kwa nchi za nje kama za kwetu. Uchaguzi huu utakuwa na athari kubwa sana kwa American foreign policy. Kwa mara ya kwanza, angalau kwa kumbukumbu zangu, kwa mara ya kwanza tuna mgombea wa chama kikubwa, tuna a major party candidate anayesema hivi: mkinichagua mimi, Marekani haitaenda tena kwenye hizi vita zisizoisha. Una mgombea anayesema mkinichagua mimi nitaondoa hayo mauaji yanayoendelea ya watu Ukraine, nitasimamisha hiyo vita. Kwa mara ya kwanza una mgombea urais wa Marekani anayesema Marekani isiwe inaendesha vita dhidi ya nchi zingine dunia hii kama ambavyo imefanya miaka yote hii. Na kwangu mimi hiyo ni kitu kikubwa sana kwenye kinyang'anyiro hiki. Hatujai kuwa na major party candidate ambaye amekuwa na msimamo kama huu. Sasa kama Trump atachaguliwa na kama msimamo wake ndio huu, maana yake ni kwamba kwa foreign policy, kwa sera za mambo ya nje, Marekani Haitaendesha vita kama ambavyo imeendesha vita miaka yote hii. Na hilo ni jambo kubwa sana. Hii dunia watu, mimi ninaogopa sana mambo yanayoendelea Ukraine. Ukraine ni vita ya Urusi na NATO. NATO wanawatumia Ukraine, lakini ni vita yao. Urusi ina silaha za nuclear, ina silaha zaidi ya makombora zaidi ya 6,000 ya nuclear. Marekani na washirika wake wa NATO wana maelfu ya makombora ya nuclear. Kombora moja la nuclear sasa hivi liko sawa na makombora 200 ya atomic yaliyopiga Hiroshima na Nagasaki mwaka 45. Hizi silaha walizonazo hawa wakubwa hawa wana uwezo wa kuiharibu dunia, wa kuifuta dunia hii na sisi wote kwa kutumia asilimia ndogo tu ya silaha walizonazo. Wanapogombana wao kwa wao, sisi wengine wote mahali popote tulipo tunahitaji kuwa na wasiwasi sana. Sio bei ya ngano tu, sio bei ya mafuta tu, ni maisha ya uwepo wa maisha ya binadamu katika dunia hii. That is how serious these issues are.
Katika Mashariki ya Kati, Israel na hizi nchi nyingine kumekuwa na vita na imesambaa, imefika Lebanon, Iran na kadhalika. Tufanyaje?
Na ili amani ipatikane Mashariki ya Kati, mgogoro wa Waarabu na Waisraeli unahitaji kutatuliwa. Na mgogoro huu unatatuliwa namna gani? Mgogoro huu unatatuliwa kwa misingi iliyowekwa katika maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mwaka 67 na mwaka 73. Israel irudi kwenye mipaka yake ya mwaka 67 ya kabla ile vita ya siku 6, iachie maeneo iliyoyachukua kijeshi. Taifa la Wapalestina lianzishwe na liishi kwa amani pamoja na taifa la Israel. Ndio suluhu ambayo iliwekwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa miaka hiyo mingi iliyopita. Juzi juzi hapa Mahakama ya Dunia, International Court of Justice ya The Hague, imetoa uamuzi mwingine tena kuhusu hili. Imesema Israel kuendelea kukalia maeneo ya Waarabu iliyochukua kwa nguvu kijeshi ni kinyume cha sheria za kimataifa, ni haramu. Mwezi wa kwanza mwaka huu, in fact tulizungumza, nakumbuka habari hii mwaka jana Novemba nilipopita hapa, mahakama ya ICC ilikuwa haijasikiliza ile kesi ya Afrika ya Kusini. Mahakama ya ICC, mahakama ya dunia ya jinai, imesema Israeli inachofanya Gaza ni genocide, ni mauaji ya kimbari. Sasa mauaji ya kimbari, wewe ni mtu wa aina gani unaweza kuunga mkono mauaji ya kimbari? Ni dunia ya aina gani inayoweza kuunga mkono genocide? Kwa sababu inafanywa na watu wanaojiita taifa la Mungu, kwa sababu wanaungwa mkono na taifa lenye nguvu duniani. Ndio tunanyamaza, tunajifanya hamnazo. Kama mahakama ya dunia imesema ni genocide, tuite kwa jina lake sahihi, genocide. Genocide lazima iishe. Wapalestina wapate nchi yao kama ilivyo kwa mujibu wa sheria za kimataifa.
Mwisho kabisa, kwa ufupi, huu muungano wa biashara wa BRICS ni kama unakuja mbio sana na unatia wasiwasi zile nchi zenye uwezo mkubwa za G7 wa kifedha, kila kitu. Unasemaje kuhusiana na hii? Je, huu muungano utasaidia Afrika kwa maana ya BRICS?
Swali zuri sana. Kwanza kwa kujitokeza hili kundi la BRICS, Inakuambia nini katika mahusiano ya kimataifa? Inakuambia kwamba kile kipindi ambacho Marekani na G7 walitawala dunia, walikuwa ni mabwana walioweza kufanya chochote na wasiguswe na mtu. Hicho kipindi kinaisha kiuchumi, kwa sababu BRICS wanazungumza habari ya uchumi. Kiuchumi hizi nchi uchumi wao ni mkubwa kuliko uchumi wa G7. GDP ya nchi wanachama wa BRICS ni kubwa kuliko GDP ya Marekani na G7. Uchumi wa China ni mkubwa, purchasing power parity, kwa kulinganisha uwezo wa kununua bidhaa ni mkubwa kuliko uchumi wa Marekani. Kwa hiyo inakwambia kwamba the unipolar world, ile dunia ya mbabe ni mmoja, inafika mwisho. Tunaingia dunia ya multipolar world. Tunaingia kwenye dunia ambayo wababe hawatakuwa mmoja tena. Marekani ni mbabe, atakuendelea kuwa mbabe kwa muda mrefu, lakini wa China ni wababe, uchumi wao ni mkubwa. Uchumi ukiwa mkubwa, nguvu za kijeshi huwa haziko mbali. Ndio maana Wamarekani wapiga kelele. Warusi wameokoka, walikuwa wamesambaratika, wameokoka, wamefufuka kutoka katika wafu. Ni superpower. Upende usipende, ni superpower. Ndio maana wanashinda vita Ukraine. Kwa hiyo tunaingia kwenye multipolar world. Sasa multipolar world ina hatari zake, ina fursa zake. Fursa ni kwamba kuna uwezekano sasa ukiwekewa vikwazo upande mmoja utaenda upande mwingine. Si unasikia wanatengeneza na faranga yao, wanatengeneza na pesa yao. Kwa ule utaratibu wa Marekani, wakitaka kukukomesha wanakamata hela zako, wanazinani, huzipati tena, wanazifilisi, hautakuwepo. Hatari ni kwamba hawa wababe wakianza kugombana kama wanavyogombana sasa, unakumbuka ule msemo wa Kiswahili, tembo wakipambana zinaumia nini?
Ni nyasi.
Zinaumia nyasi. Sasa nyasi ni sisi.
Naam.
Sawa sawa.
Naam.
Kwa hiyo hatari ni hiyo. Hatari ya hii emergency ya multipolar world inaongeza global tensions, lakini fursa yake ni kwamba Marekani haitakuwa inaonea tena watu kama ambavyo imeonea miaka yote.